Mheshimiwa Ndaisaba, jiandae Salome.
Eneo la pili, kwa sababu hotuba ya bajeti ya Waziri Mkuu inakuwa na mawanda mapana, naomba niongelee eneo la miundombinu, hasa upande wa miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ni miongoni mwa Watanzania ambao wamewahi kupewa ahadi sugu ya muda mrefu ya kujengwa kwa barabara kwa kiwango cha lami, na hii naibu waziri anaifahamu hapa, ameshakwenda mpaka kaahidi wananchi wa Rulenge. Hii ni barabara ya kutoka Murugarama kwenda mpaka Rulenge, kutoka Rulenge mpaka Tembo Nikeli, kutoka Rulenge mpaka Kumbuga, Murusagamba na Nyakahura. Barabara ina urefu wa kilomita 114. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii kama haijengwi, hata ule mgodi wa Tembo Nikeli hauwezi kuanza, hauwezi kufanya kazi. Watanzania wote wanafahamu ni kwa kiasi gani tunatarajia mgodi wa Tembo Nikeli ulete fedha nyingi kwenye nchi, lakini kwa bahati mbaya kama hakuna barabara ya lami, ile nikeli haiwezi kuchimbwa. Na hivi tunavyozungumza kuna mitambo imeshindwa kupita kuelekea Tembo Nikeli ili wawekezaji waendelee kuwekeza na kujenga ule mgodi kwa sababu hakuna barabara ya lami. Ninatambua juhudi nyingi ambazo tumeshazifanya. Ninakumbuka engagement ambazo nimeshazifanya na wizara mbalimbali zinazohusika. Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, nawaomba hakikisha fedha yote imeingia kwenye bajeti hii. Sijawahi kukamata shilingi, lakini kwa hili, kwa sababu wananchi wangu wameahidiwa mwaka 95, wameahidiwa mwaka 2000, 2005 mpaka 2010, 2020, mpaka mimi naingia, tumeahidi na mawaziri wote wameahidi.
Taarifa, taarifa, taarifa,
Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa.
Taarifa.
taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe msemaji ni kwamba ile barabara ikijengwa kwenda kwenye machimbo hayo ya nikel itajenga barabara nyingi kutokana na faida ambayo itapatikana kwenye biashara ya nikel.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Yaani ndugu yangu natamani wangekuwa na ruhusu bungeni kuja na soda na Pepsi, ningekupatia Pepsi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeipokea hiyo taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba barabara hii itendewe haki na bajeti ingie ili barabara hii isaidie barabara nyingine za Watanzania. Eneo lingine kwa upande wa miundombinu inasikitisha sana ni eneo la miundombinu ya umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilifika Ngara, Rulenge, eneo la Bigombo na kuanza kujenga mradi wa skimu ya umwagiliaji ya Bigombo zaidi ya miaka 9 iliyopita, na kwa bahati mbaya wale watu sijui hela waliitafunia barabarani wakati wanakuja kumalizia ujenzi, ile skimu ilitelekezwa mpaka leo kwa miaka 9 iliyopita. Nimefanya engagement na serikali, nimewaomba, sasa naomba niwakumbushe, sasa hivi haiwezekani mimi nikapiga kura ya ndio kama ile skimu ya Bigombo fedha yake haijaingizwa kwenye bajeti, kwa sababu tumewadanganya wananchi vya kutosha, tumewaahidi wananchi vya kutosha. Muda umefika wa kwenda kukamilisha skimu ya umwagiliaji ya Bigombo. Ninaomba wahusika, tengeni fedha, twende tuwapatie haki wananchi. Na kwa bahati mbaya wabunge wengi wanajua ile miradi haikuwa Ngara tu, maeneo mengi sio ni nini kilitokea, ilitelekezwa na wakati mwafaka wa kwenda kukamilisha miradi hiyo umefika. Ninaomba bajeti iingizwe ili twende tukakamilishe ujenzi wa miundombinu hiyo. Lakini eneo lingine ni eneo la kilimo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wa jimbo la Ngara wamelima mazao mengi ikiwemo mazao ya mahindi. Hivi karibuni tumevuna zaidi ya metriki tani 100,000, na kwa bahati mbaya bei ya mahindi imeshuka kilo moja shilingi 200 ya mahindi. Nashukuru baada ya kupaza sauti, serikali imewatuma NFRA kwenda kufanya tathmini ili waanze kununua yale mahindi kwa bei elekezi ya serikali. Lakini tathmini ya nini wakati unakwenda sokoni unakuta mzigo wa mahindi umejaa? Si uje na pesa, anza kununua, pakiza mifuso, leta Dodoma, tunza kwenye magari ya serikali. Au siwaelewi, kwa sababu mahindi yapo ya kutosha zaidi ya metriki tani 100,000. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba niombe serikali, anza kununua. Utafiti huu wakati unayaona unatafiti nini? Unataka kugundue kitu gani zaidi ya mahindi yaliyoko sokoni? Ninaomba serikali anza kununua, watumieni fedha wale maafisa wanaofanya utafiti huko Ngara waanze kununua mahindi hayo ili tuweze kuokoa wakulima ambao wanauza mahindi kwa bei ya chini.
Eneo lingine,
Asante Mheshimiwa.
nakushukuru sana.